33 saa zetu za Afrika ya Mashariki. Kibao chini kwa chini chake almarhum Kimalo anasema, jamani, wema niwajengee na nyumba niwape na pesa zangu ndio muweze kuridhika. Okay, sasa ndio hivyo tunazidi kusonga mbele ndani ya visiwa vya raha siku ya leo, siku ya Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2024. Umefika ule muda muwafaka kabisa wa kuweza kuelimishana ndani ya JAC FM siku hii ya leo, ambapo ni kawaida mpaka tuchungulie maswala fulani ambayo yanatuhusu pale nyumbani, yanatuhusu mimi na wewe, yanahusu kijiji, yanahusu jamii nzima kwa jumla. Kwa hivyo leo kabisa ningependa kutumia wakati huu tulionao hapa niweze kukuelezea kuhusiana na zile zile haki za watoto na kuweza kukuelimisha wewe mlezi, wewe mzazi, ya kwamba huyu mtoto siku hii ya leo nataka nikwambie kwamba mtoto anahitaji kubembelezwa. Mtoto anahitaji kubembelezwa. Kuna kubembelezwa aina nyingi. Manake nikisema mtoto anahitaji kubembelezwa, sio kila saa anahitaji kubembelezwa, la hasha. Kuna wakati mtoto atatenda jambo ama mtoto atafanya kitu ambacho sio cha kawaida. Labda mtoto amepoteza kitu, ama labda mtoto amechapana na mwenzake, ama amekosana na mwenzake, ama mtoto analia kwa sababu ya uchungu fulani, analia kwa sababu anaumwa, labda ameshikwa na mafua, labda ako na homa, labda ako na maradhi yoyote ya aina yoyote. Sasa labda huyu mtoto analia sana, hususan labda wakati wa usiku vile, labda umefanya kila mbinu wewe kama mzazi ama kama mlezi, umetafuta dawa kila aina, umempa, umempeleka hadi hospitali, lakini mtoto bado anaumwa, analia kwa uchungu. Sasa ni jukumu lako wewe mzazi ama wewe mlezi kumbembeleza huyu mtoto. Mbembeleze. Manake mimi nakusisitiza mbembeleze, tena narudia mbembeleze. Kwa sababu gani? Hata wewe mtu mzima, hata wewe baba, wewe mama, bado unahitaji kubembelezwa. Tusidanganyane, unahitaji kubembelezwa, unataka sana kubembelezwa. Hivyo ndo maisha na hiyo ndo furaha. Sasa huyu mtoto kwa mfano ni usiku, ameamka, analia kwa uchungu, anaumwa, kichwa kinamuuma, ama ni tumbo inamuuma, ama mahali popote pale, jukumu lako ni kumbembeleza mtoto. Mbembeleze kwa njia inayofaa, mbembeleze kwa utaratibu. Hata kama anaumwa, lakini atahisi nafuu, yaani atahisi furaha, atahisi kufarijika, atahisi amefika, atahisi ule ugonjwa pia umeisha, amepoa. Lakini si usikuwe mzazi ambaye mtoto analia anaumwa usiku, unamwambia ili jitoto hili nalo limezidi, hili limezoea sana kubembelezwa, ile mimi sina huo muda, mimi kwanza na stress zangu, kwanza usinipotezee usingizi, niwache mimi nilale. Mtoto maskini unamkemea, unamwambia maneno mengi mpaka anashindwa. Hata kuna wazazi wengine, aidha baba ama mama, utasikia hebu tokeni huko, nenda kambembeleze huko, mimi mwenyewe kesho kwanza narauka mimi yani mimi nyingi, mpaka unashindwa kwani huyu mtoto ni wako ama ni wa jirani. Haifai, haiendi hivyo. Mbembeleze, muulize unaumwa na wapi, pole pole. Kama ni tumbo pia mpapase papase, pole mwanangu, utapoa, wacha nikupatie dawa, kesho nitakupeleka hospitali, vitu kama vile. Ukimfanya vile mtoto, yani atakuwa katika mazingira mazuri. Yani sio ile, unajua mimi kila siku nasema kuna tofauti ya kubembeleza na kumdekeza mtoto. Yani mtoto asideke, asideke sana, manake akideka atakusumbua. Lakini kumbembeleza, na unambembeleza wakati gani, wakati ako vipi, wakati ako hali gani? Sio mtoto ametulia vizuri yuacheza na wenzake, chima michango njoo nikubebe sijui Si hivyo. Labda mtoto ako na shida fulani, ndio ni wakati wake mzuri wa kumbembeleza. Labda mtoto hapendi kula, mtoto ako na shida, mtoto ni mshindani wakati wa kula. Sio eti amekusoma asipokula utamlisha, la hasha. Wewe mwambie tu maneno mazuri, mwite maneno ya kupendeza. Baby girl, njoo ule chakula. Si unaona hata mimi nakula. Si unaona hata ukienda kwa kina Mariam pia wao wanakula wenyewe. Aketi hapa karibu na mimi, hebu kula. Akishakula ile spuni ya kwanza, muencourage, mpigie makofi, mbele na kupigia makofi mtoto mzuri. Si unaona umekula, si unaona umeshiba, si unaona umependeza. Hivyo unabembeleza, utaona mtoto anakula vizuri. Utapata kwamba watoto wengine pale kwao hawali chakula kabisa, lakini akienda kwa jirani anakula mpaka unashangaa. Hata mwenyewe ukifika story ni hizo hizo. Basi huyu mwanangu akiwa huko kwetu hata hali, mimi napika chapati, mimi sijui napika spaghetti, mimi pizza kwao ndio sijui nini, lakini mtoto hata hali, lakini huko anishangaza mimi yuala.
Yuwabembelezwa, ako na furaha, roho yake iko huru, yani anahisi furaha, anahisi ako peponi, lakini akija kwao moto. Ndio maana nakwambia mbembeleze, chukua muda. Hata wakati mwingine mtoto utamuona tu, hata kubrush kwenyewe, kupiga mswaki, mtoto ni mshindani. Kuoga kwanza, hili swala la kuoga watoto hawalipendi kabisa. Sasa mwenyewe ushashika kiboko mkononi, ushaweka sabuni, ushaweka taulo, ushaweka maji, unamuita na jicho umelitoa, utadhani umeona fisi, umeona chui, umeona sijui mnyama gani, umeona adui. Unamuita, umemtolea macho, njoo hapa, mimi nimeweka maji hapa yanapoa, wewe acheza tu huko, kuja hapa, njoo uoge. Yaani mpaka mtoto anashangaa, kwani ulimwengu ni ulimwengu gani? Lakini unaona ya kwamba muite tu kwa uzuri fulani, njoo ni wakati sasa wa kuoga, njoo uoge. Ukioga utakuwa msafi, utapendeza, utakuwa vizuri. Ukishamaliza utavaa nguo yako nzuri. Yaani mwambie vitu vizuri vizuri. Si unaona ile nguo yako juzi nikakununulia? Nataka uoge kwanza, nikupake mafuta upendeze, alafu vaa ile nguo yako. Sasa mtoto mzuri, mtoto atakuja. Manake mtoto amezoea maneno mazuri, amezoea maneno matamu. Na hata wewe hapo unayataka maneno mazuri na matamu, lakini wewe kwa mtoto huwezi kumfanyia vitu kama hivyo. Kwa hivyo leo nakwambia kwamba bembeleza mtoto. Hiyo ilikuwa ni mifano tu nakupa, lakini yule mtoto usiishi naye ya kwamba yani yuko kambi ya jeshi. Mtoto ishi naye akijua pale yuko kwao, yuko mikononi kwa mzazi, yuko mkononi kwa baba na mama, ama kwa shangazi, kwa mjomba yeyote, lakini akuwe huru. Usimfunge funge mtoto, mwachie, mbembeleze, lakini mbembeleze wakati unaostahili, mbembeleze wakati ambapo kuna shida fulani imetokea, ndio nambembeleza. Hata wakati anataka kwenda shule, kuna mtoto kuamka kwenyewe ni mshindani, ni mshindani ajabu, hataki hata kusikia neno amka. Ashazoea, anajua ameacha hapa nilale nicheze. Lakini mbembeleze, wake up. Hata kama kuna kanyimbo muimbie, muimbie, amka mtoto mzuri uende shule, wenzako washaenda shule. Alafu unamwambia si unaona nishakuwekea snacks zako. Hata kama ni andazi la jana, mwambie si unaona andazi lako hili, mimi hata sitolila, nimekuwekea wewe mwanangu, manake nakupenda. Nimekuwekea snack yako mwenye, ikifika wakati wa break utakula na marafiki zako, muende msome, muende huko shule, muimbe na mwalimu, vitu kama vile. Atapenda shule. Mwambie kwanza uniform zako nishakupigia pasi, ni safi, begi lako ili si unaliona, hebu vaa upendeze, vitu kama vile. Atapenda shule. Lakini kama anaamshwa na kiboko, anaamshwa na mateke na mangumi, hatapenda shule kwa sababu humbembelezi, humwambii maneno mazuri. Kwa hivyo leo hiyo ni mifano nimesema nakupa, lakini mimi nakwambia kwamba wewe kama mzazi, kama mlezi, jukumu ni lako ndugu yangu. Usilikatae, usilitoroke. Bembeleza mtoto na atakuwa katika mazingira mazuri, akili yake itakuwa fresh, akili yake itakuwa akiamini yupo mahali salama ambapo anastahili. Kwa hivyo leo nakwambia shikilia hapo hapo. Manake ni mengi zaidi tutakuwa tukijuzana kupitia masafa yetu ya 106.2 JAC FM ambayo ndio nguzo ya jamii. Asante sana kwa lako sikio. Mungu akulinde, Mungu akubariki, na tuweze kupatana tena na tena ili tuweze kupata mambo mazuri zaidi. Mie tasalia kwa dereva kondakta bosi wa gari ndani ya visiwa vya raha, na ndio hivyo tunasonga mbele. Wacha nipumue kidogo, alafu nitarudi baadaye.